Siku ya sikio duniani. Sasa kuna nini? Bila shaka kutakuwa na mambo mengi ambayo yamekusanya katika siku hii ya sikio duniani. Kutakuwa na matukio mbalimbali, kutakuwa na shughuli mbalimbali pamoja na mambo mengine hayo na mengine mengi. Dr. Naufal yeye yupo na atatuelezea. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya sikio duniani ni kumtambua mtoto mwenye uziwi. Mtu amesema kwamba kuzuia uziwi, dokta, inakuwa ni kuzuia uziwi sasa wa mtoto. Vipi unaanza kuzuia? Unaweza kuzuia uziwi mtoto akiwa katika umri wa mapema, sio mtoto akishatimia labda umri wa miaka 10 na nini, alafu tena hapo kidogo inakuwa ngumu. Lakini dokta yuko hapa leo kutuelezea mengi. Unaweza kumzuia mtoto au vipi unaweza kumtambua mtoto akiwa na umri mdogo, akiwa bado mchanga, unaweza kumtambua kwamba mtoto wangu huyu ana matatizo ya uziwi kwa kutumia utaalamu aliokuwa nao. Dr. Naufal, mimi nikukaribishe katika kipindi chetu hiki cha asubuhi na ZBC, na kama tulivyoeleza watazamaji kwamba kesho ni siku ya sikio duniani na kauli mbiu ni hiyo ambayo umetufahamisha ni siku zuia au kumtambua mtoto mwenye uziwi. Basi nikukaribisha watazamaji wako tayari, na kama ilivyo kawaida dokta, baada ya kuzungumza machache, basi tutapata nafasi watazamaji wanaotuangalia ili nao waweze kuuliza masuala kama na maoni au ushauri uweze kuwafafanulia. Karibu dokta. Naam.
Asante sana, nashukuru sana. Kwanza tunaishukuru ZBC kwa kutupa nafasi hii. Kama tulivyosema au ulivyofanya utangulizi wa kuwa kesho ni siku ya sikio duniani, na sisi hospitali ya Mnazi Mmoja tunashukuru kuwa WHO sasa hivi inatutambua kuwa wapo madaktari ambao wanalisimamia hili tatizo la sikio. Kwa hiyo wanawasiliana na sisi moja kwa moja kutoka headquarter kule ili kutupa hizi kauli mbiu na mipango ya nini wanategemea kifanyike katika kukuza wananchi kufahamu vipi tunaweza kulisaidia sikio. Kwa hivyo kama kauli mbiu inavyojieleza yenyewe ni kuwa zuia uziwi wa utotoni, alafu haikuishia hapo, ikaendelea timiza wajibu wako.
Timiza wajibu wako. Naam.
Sasa hii timiza wajibu wako hii kawaida imegaika sehemu nne. Sehemu ya mwanzo ni sehemu ya serikali na development partners na wale NGOs nyingine ambazo zinaisaidia ile serikali. Alhamdulillah, serikali imetengeneza situation, imetayarisha au imeweka uwezekano wa hizi NGOs au development partners katika kuikuza hii sehemu ya sikio. Kwa hivyo mfano, Wizara ya Afya ikishirikiana na Zanzibar Outreach Program zimekuwa zikitafuta hivi vifaa kwa ajili ya masikio.
Sasa
Kwa hivyo hiyo ni grupu ya mwanzo. Grupu ya pili ni madaktari wa kina mama. Madaktari wa kina mama wana nafasi kubwa nao, kwa sababu mtoto anakaa ndani ya tumbo la mama kwa miezi 9. Halafu baada ya kukaa ndani ya miezi 9 kuna kile kipindi muhimu zaidi ni wakati wa kujifungua.
Sasa
Kwa hivyo daktari wa kina mama akiweza kumtunza mtoto wakati yuko tumboni kwa miezi 9, akaweza kumzalisha kutoka kwa mama salama, basi na yeye tayari ameshatimiza wajibu wake.
okay, ndio
Halafu kuna hii daktari, siku hizi kuna kitengo inaitwa mama na mtoto.
mama na mtoto sasa,
Halafu yule mtoto kabla ya kumruhusu kutoka hospitali baada ya kuzaliwa, bado ana wajibu wa kumkumbusha mzazi kuwa huyu mtoto ili asiumwe, ili asipate uziwi wa utotoni, anahitaji kufanya chanjo zote ambazo serikali imeziweka chini ya uangalizi wa WHO.
baada ya kuzaliwa.
Kwa hivyo huu ni wajibu wa pili wa yule daktari ambaye anamwangalia mzazi tangu amepata ujauzito mpaka siku ya kujifungua. Hiyo ndio grupu la pili. Grupu la tatu ni daktari sasa wengine, hasa daktari wa watoto pale, kwa sababu mtoto akishajifungua, akisharuhusiwa kwenye kitengo cha mama na mtoto, anaenda zake nyumbani. Akipata matatizo yoyote anarudi kwa daktari wa watoto sasa.
Ndio
Kwa hivyo sasa inaingia grupu la tatu hilo la daktari wa watoto, ambaye yeye kwa bahati mbaya au kwa bahati, labda niseme bahati mbaya, kuna baadhi ya dawa tunazozitumia kwa mtoto zinaweza zikaleta uziwi wa utoto.
kwa mtoto. Okay,
Kwa hivyo yeye huyu daktari wa mtoto Yeye wajibu wake nini? Wajibu wake ni kuwa hizi dawa ambazo zinaweza zikasababisha uziwi wa utotoni kuto kuzitumia mpaka iwe lazima kweli kweli. Akiweza kufanya hivyo, na yeye ametimiza wajibu wake. Alafu grupu ya nne ni grupu ya jamii sasa na mzazi mwenyewe. Kwa vipi? Mzazi anatakiwa ahakikishe mtoto amepimwa usikivu wake kabla siku 28 ili tuanze, kama ikitokezea bahati mbaya kwa huyu mtoto kweli amezaliwa na usikivu wake na matatizo, ili tuanze matibabu mapema kuliko tukasubiria ameshafika umri miaka 5, miaka 6, miaka 10, mtoto haoni raha nyumbani, anaanza sasa kutafuta matibabu. Matibabu yote siku hizi duniani yanasemwa yanaanzwa siku moja baada ya kuzaliwa. Hayo ndio matibabu mazuri ya tatizo lolote, si kusubiri mpaka akasema labda atasema labda atasema. Sasa ili kuondoa hilo tatizo, ndio maana serikali kwa kushirikiana na wadau wake imetayarisha mazingira muhimu ambayo mtu yeyote anao uwezo wa kujua kwa mimi mtoto wangu huyu amejifungua salama na kila kitu chake kwenye sehemu ya masikio pia kiko salama na anasikia. Na mara nyingi huwa tunawaambia wazazi kuwa kwetu sisi hasa kwa Waislamu hili si jambo jipya, kwa sababu mwanzo pengine wengi wetu tulikuwa tunajiuliza kwa nini tunaambiwa mtoto tumwadhinie akizaliwa tu.
Tulikuwa hatujui, Tunasema tu.
Hatujui sababu. Lakini kumbe hivi sayansi imejua kuwa sikio mtoto akizaliwa tayari limeshaumbika.
Okay.
Kwa hivyo ukizungumza naye tayari anatakiwa awe anasikia. Na si hapo tu, ndio maana sisi tukawa tunasema ina maana kama ukiweza kumwadhinia kikawaida, hicho kimashine chetu tunachomwekea sikioni kuangalia kama sikio lake lote linapata habari na linaweza likapeleka mpaka kwenye ubongo, hicho kinachukua si zaidi ya sekondi 30 kumpima ule mtoto. Kidubwana tu kidogo kinawekwa sikioni halafu kinatupa majibu. Kwa hiyo si jambo ambalo ni kubwa la kumfanya mama aogope labda kumleta. Kipimo hichi kinafanyika zaidi ikiwa yule mtoto amelala, kwa sababu mtoto ikiwa mfano ananyonya, ikiwa anacheza cheza, zitatoka sauti nyingine ambazo zinaweza sisi zikatuambia sikia, kumbe sio kweli, ni sauti ambazo si ambazo zilizokuwa tunatafuta. Kwa hivyo WHO ikishirikiana na serikali, ikishirikiana na madaktari wa masikio, imeunda hii kauli mbiu ili kuziweka hasa kila mtu ajue kuwa mimi nina wajibu gani kwenye hili. Kwa hivyo ikiwa kila mmoja wetu hapa Zanzibar ataichukua hii nafasi yake, kila mmoja hapa Zanzibar ataifanyia kazi hii nafasi yake, ina maana kweli tatizo la uziwi utotoni litakuwa. Tumekuwa tukishiriki vikao mbalimbali duniani. Kwa baadhi ya nchi sasa hivi za Ulaya watu wenye maradhi ya uziwi hawapo tena. Si kuwa hawapo tena kuwa hawajazaliwa na uziwi, wamezaliwa na uziwi, lakini wamejulikana mapema, wameanza kupewa matibabu mapema. Mpaka wewe kuwauliza wako wapi, mfano skuli zenu za viziwi ziko wapi, wanasema sisi hatuna viziwi, kwa hivyo hatuhitaji skuli za viziwi. Na tofauti yake kubwa anafanya kuliko sisi ni kuwa sisi bahati mbaya watu wanachelewa kuwaleta watoto hospitali mapema, au kila mtu hatumizi wajibu wake, au grupu nne tulizozitaja. Hata yule mtoto akija akiletwa hospitali inakuwa tumechelewa. Kwa sasa hivi tunaweza kusema kuwa hospitali ya Mnazi Mmoja ina vipimo ambavyo vipo kokote duniani cha kumweza kumwangalia mtoto usikivu wake mpaka tukafikia mwisho. Kwa hivyo tunaomba madaktari, tunaomba wananchi kwa hii nafasi tusije tukaipoteza, ina umuhimu wake katika kupunguza
tatizo la uziwi. Kwa hivyo sisi dokta tunataka tufikie pahala kwamba tunautokomeza uziwi, iwe Zanzibar hatuna tena viziwi ama skuli ya viziwi. Tunataka tufikie lengo hilo. Sasa dokta, kesho ni siku ya uziwi duniani.
Na Zanzibar na sisi tunasherehekea hapa au tumo katika dunia tunayo hiyo siku. Kesho tutafanyaje? Tutakuwa na mpango gani ambao tumeandaliwa pale Mnazi Mmoja kwa siku ya kesho?
Kwanza ndio yale tumesema kwa bahati mbaya sisi bado tunao skuli ya viziwi. Kwa bahati mbaya. Kwa sababu yule mtoto mfano tukaleta hospitali ana umri wa miaka 5, atakuwa hasikii, hajapata maneno. Kwa hivyo akiwekewa kile kipaza sauti cha sikioni, anatakiwa apelekwe sehemu maalum ili apate walimu maalum wa kumfundisha kusema.
Okay.
Ndio maana kwa kwetu bado sasa hivi bado inabidi tuwe nayo ile skuli ya viziwi.